Tafadhali, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Siku ya leo Juma Lokole ameamua kumvaa Zari the Boss Lady baada ya kuposti picha zake za ujauzito, ambao ujauzito huu ameweza kuelezea na kuweka wazi kwamba ni ujauzito wa Mr. Shakib ambaye ni mume wake wa sasa hivi, licha ya kuwa katika mahusiano ndani ya miaka takriban 4 inaenda 5 na mahusiano na huyu mwanaume wameweza kuspend bila mtoto. Sasa hivi ameona ni muda sahihi wa kumpa mtoto mwanaume huyu. Baada ya kuposti picha hizi, Juma Lokole aliweza kwenda kureply pale alivyoweza kuweka komenti yake na kusema kwamba wa kubeba ujauzito utakuwa kikongwe wewe, na akaendelea kusema kwamba natumai ujumbe huu utauona, ukiuona uweze kunijibu, maana nina mazungumzo mazito yanayokuhusu wewe. Kama tunavyomjua Juma Lokole amekuwa ni mfukunyuku na ni mtu ambaye akiliona jambo la mwenzie hawezi kulikalia kimya, ni lazima atazungumza na hata baadaye anaweza kuzua ugomvi katika makundi mbalimbali na hata kuweka matabaka ya watu. Zari the Boss Lady baada ya kuona ujumbe ule aliweza kwenda kuingia live na kusema kwamba ameingia live hii kwa sababu ya Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anamsakama katika mambo yake na anakuwa anaingilia katika vitu ambavyo havimhusu yeye. Zari the Boss Lady aliweza kumponda na kumjibu ujumbe alioweza kuanzisha Juma Lokole na kusema kwamba hahitaji mazungumzo yoyote na mtu yoyote kwa sababu kama ni ujauzito aliweza kukaa muda mrefu bila kubeba ujauzito. Sasa hivi ameona ni muda sahihi wa kumpa Mr. Shakibu mtoto. Na kama unavyomuona Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake. Na vita hii ya maneno haikuweza kuishia hapo tu. Hata Juma Lokole aliweza kuingia katika ukurasa wake wa TikTok na kuendelea kumponda vibaya Zari the Boss Lady na kumsimanga kusema kwamba kikongwe huyu ameweza kubeba ujauzito ambao ni fake na sio ujauzito, ameweza kuvaa pregnant belt kama anavyojua yeye. Anasema kwamba ni scene inayotakikana kuchezwa akiwa anaonekana Zari the Boss Lady ni mjamzito. Wewe kama shabiki, dondosha komenti yako na usisahau kusubscribe katika chaneli hii.